Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana kwa H Baba. Baada ya H Baba bwana kuja na kuandika ujumbe hapa baada ya kumposti Diamond na Zuchu na kuja na kusema kwamba na wakubali tu na sijui kwa nini, huenda nitakuwa nimerogwa. Anasema kwa kweli nimejikuta mtu akimsema vibaya Diamond namchukia kabisa, au akimsema vibaya Zuchu nampiga hata ngumi.
Sawa?
Kiukweli kama ni dawa basi zimeniingia balaa.
Okay.
Anasema mniache, msinipangie kumkubali mtu. Nimeamua kuwa shabiki wa timu wa mziki mzuri, ila Zuchu nampenda sana. Sijui nitakubaliwa au nitatolewa ubavuni, au nitatolewa mbavuni. Acha nifuate taratibu, najipanga kwanza, sitaki kukurupuka kabisa. Ng'ombe wapo nyumbani ni wa kuchukua tu, ila sasa watihitaji ng'ombe ama hela? Wacha nifuate taratibu. Anasema Ramadhani imekaribia, tarehe 4 pia mwezi wa 3 mwaka 2022 nitatoa dukuduku langu.
Okay.
Si ni kesho tu hiyo.
Siku ya kesho. Siku ya kesho Harmonize atachia ngoma, Diamond atachia EP, H Baba atatoa dukuduku. Kwa kila mtu ana la kwake, mimi nitatoa mawazo. Yaani kila mtu anatoa la kwake.
Kila mmoja ale kwa urefu wa kamba yake.
Kama natoa EP, huyu hapa anatoa ngoma, huyu hapa anatoa dukuduku, mimi natoa mawazo. Siku zinaenda.
Sasa kwamba H Baba nakupongeza sana kwa hilo, usiishi kwa kupangiwa na mtu, alafu maisha yanabadilika sana ise. Anasema bora sasa hivi watu wanaweza kusupport, bora sasa hivi watu wanaweza kukusupport hata kwa kuposti ngoma zako. Kwa mfano Baba Levo sasa hivi anaishi vizuri, maisha tayari kashapatia baada ya kuwa tu karibu na Diamond Platnumz. Yaani nyota yake imewaka, anapata madili tofauti tofauti, na kwa hiyo sio mbaya kujisogeza sehemu ambayo unaweza kushikwa mkono. Achana na lile lenye tamaa, anayetaka kujiona yeye ndo anaweza kila kitu, halafu hela halina, ila show ile show anaenda kula hasara. Mtaniambia hiyo show ikiisha, kama tena ataandaa show nyingine. Anasema yani hiyo show anaifanya kujionyesha kuwa anaweza kuandaa show mwenyewe na ifanyike, kumbe anakula hasara. Nyie subirini tu, mtaniambia kwamba mtanikumbuka haya niliyowaambia mtandaoni.
Kwamba hivyo sisi tutakumbuka kwamba ulisemaga kwamba kitu hiki na hiki. Lakini sasa kwamba hawezi tena kaandaa show. Sasa akaja kaandaa, akaja kuwa na festival yake, akaja, unajua hiyo ni show moja kubwa sana ambayo inajumuisha wasanii wengi kwa eneo moja. Lakini unaweza kaandaa festival akawa anazunguka mikoani hivyo na hivyo na wasanii, baadhi ya wasanii kama wanavyofanya Wasafi, wanavyofanya kina Nandy, wanavyofanya Tigo Fiesta Crowds, naye akaandaa event yake. Inawezekana akazunguka mikoani.
Sasa kwamba kaa kwa kutulia wewe, maneno mengi, tulia, vitendo tu utaona. Kwa sababu kwamba huyu naye vipi, mbona maneno mengi hamna kitu, anashuka kimziki. Hayo ni maneno yako brother.
Okay.
Kwa sababu kwamba pwepwe pwepwe, kwamba pwepwe pwepwe tu, wewe huna jipya, kujipendekeza tu kama mtoto wa kike anayetaka kuhongwa kitu fulani hivi.
Nani sasa anajipendekeza? H Baba. Anajipendekeza kwa Simba, Chibudi, Chibude. Lakini asharudi kule sasa hivi, yule ni mwanafamilia na huenda muda sio mrefu akaja akapata mkataba. Tukae kwa kutulia. Muda sio mrefu kashangaa mwamba kalamba dili kubwa sana pale Wasafi.
Yeah.
Mwenyewe anafanya hivyo.
Ana target fulani ameshailenga.
Ana lengo lake. Lakini baba sisi tuambia kuna kipindi fulani alisaini dili ya milioni 100, akasema milioni 100 sikutangaza madawa ya kienyeji hapa. Kumbe ni uongo eti.
Mabito shamba yale.
Alafu hata sije kumuona atangaza hata siku moja. Toka hivyo onekana amesaini. Hapo ni mamchongo, anafanya tu michongo alafu naweka macheki milioni 100 kutuaminisha kwamba unapata pesa, kumbe wapi? Kwa ni real.
Mwingine sasa kwamba njaa mbaya sana ise. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sana yani, halafu najiuliza hivi huwa anakuaga na akili timamu kweli ama?
Nani H Baba? Anazo yeye. Na watoto jua nao wa kutosha. Kwa nao yuko full package.
Kwa sababu kwamba wewe jamaa, wewe ni mpumbavu sana yani.
Muda wote wewe unamwaza Chibu tu. Ulikuwa unamsema vibaya Baba Levo kuhusu kumzalia Mondi, kumbe na wewe leo umekuja kwa kwamba unakuja leo unataka na wewe Chibu umzalie ama acha kujipendekeza bwana. Hapa mwingine akaja akasema kwamba kwa kaka unadanga, pole sana ise. Wewe kwamba aliyekuzidi kakuzidi tu, hata ukimsemaje mwisho wa siku yeye anaendelea.
Sawa. Alikuzidi kakuzidi, kwa maana yake Harmonize. Hata kama ukisema umseme, uite place, ufanye nini, uongee, lakini yeye maisha yake ameshatembea, ameshapiga hatua, mwache tu. Unajua H Baba anazidi nahisi alikuwa anavutia upepo, huenda na mimi nikawa ni miongoni mwa wasanii ambao tuta perform labda tunaongeza, lakini Harmonize amekuja kuongeza listi ya wasanii wengine, yeye pia hayupo. Kwa hiyo hicho kitu wameona kama vile kwa hiyo kama mshikaji kama vile mimi yani sina thamani yote wakati mimi pia ni msanii. Lakini ukiangalia pale Harmonize kwenye listi yake wale wakongwe hajaweka wengi, wakina Juma Nature. Juma Nature yupo? Juma Nature sijamuona. Yaani wakongwe wengi hajaweka. Kwa hiyo huenda pia H Baba yupo kwenye kundi la wakongwe, ndio maana haujawekwa yeye.
Lakini Dully Sykes
Japokuwa Joseph sana mkubali kina Toti Power kina nani. Amechukua kidogo ambao ni damu changa hivi ambao bado wapo kwenye game, japokuwa kina Mr Blue wakina 20% wale, wakina Kiuchila ambao kafanya nao kazi, wakina nani.
hivi kweli sangemweka na 30%.
Lakini ndio hivyo, usimpangie mtu. Lekolebo ni ya kwake, tamasha ni la kwake. Kwa hiyo unataka umforce kitu ambacho sicho.
Umegesa kwamba njaa hiyo chawa asiyekuwa asiyesaminiwa ulionekana wa maana, kumbe bichwa maji, mkongwe mwenye mziki feki tu. Aibu. Sasa hivi huna mziki, sijui una nini yani.
Ana nini? Ana nyimbo, si ana Tobina. Tobina. Ye.
Mziki wa Kongo. Kwa sababu kwamba ungekuwa na pesa usingedhalilika hivyo, legend kama wewe. Huna hata hela. Mbona hivyo I say? Kausha brother, fanya mambo yako. Kwamba fanya mambo yako, hufanani kabisa kufanya unachokifanya.
Sawa. Watulie, wakiwa kutulia afanye harakati zake. Yeye kwani kumsifia Mondi ni mbaya? Kina Mwijaku anafanya hivyo kwa sifia, kina Alikiba, kina Harmonize. Na pia amechagua upande wake. Baba Levo anakuambia kwamba hataki, huwa hapendi kumuona.
Na by the way, yeah, iko kwa upande wa Diamond.
Yeah, yani asiwe anashabikia muziki mzuri.
Muziki mzuri.
Sasa muziki mzuri upo kwa nani? Upo kwa wasanii wengi sana. Lakini zamani ndo alikuwa anaonyesha kwamba yupo Konde Gang, lakini anasema ameamua kwamba acha nichague muziki mzuri.